Wasanii 50 kutoka Afrika Magharibi na Kusini watembelea jiji la Nairobi kwa madhumuni ya kutoa huduma za uhisani katika mitaa ya mabanda jijini. Naam, karibu mpenzi mtazamaji na shukran sana kwa kuienzi mbiu ya KTN. Rais Uhuru Kenyatta amehutubia taifa alasiri hii na kusema kwamba amependekezea bunge kupunguza ushuru wa thamani kwa ziada za bidhaa za mafuta kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8. Rais amesema kwamba anaelewa mzigo wa gharama ya maisha ambao Wakenya wanapambana nayo, lakini akasisitiza kwamba ushuru huo umetokana na mswada uliopitishwa na bunge mwaka 2013. Amesema kwamba kutokana na katiba mpya, nyadhifa kadhaa za uwakilishi zilibuniwa na ndiposa gharama ya matumizi ya fedha imeongezeka. Na nitakuwa nakuletea taarifa hiyo baadaye, usiende mbali. Lakini tukisonga mbele ni kuwa idadi ya vifo kutokana na mzozo baina ya jamii mbili huko Njoro ni watu watano ambao wameweza kufariki na kushambuliwa kwa mishale zinazosababisha taharuki katika eneo la Nusut na viunga vyake. Kwa kwenye mzozo huo unaofungamana na msitu wa Mau. Kufikia leo majeruhi 12 wamekimbizwa katika hospitali ya Nakuru Level 5 wakiwa na mishale kwenye miili yao, huku mmoja aliyekuwa mahututi akikimbizwa hospitali ya rufaa ya Moi Eldoret. Nyumba nazo zimetiwa moto. Na kisa cha mauaji kimeripotiwa katika kijiji cha Kiracha, kaunti ya Isiolo, ambapo mwili wa mwanamke mwenye umri wa kadri ulipatikana ukiwa umekatakatwa kwa vipande. Ipo hofu kuwa ongezeko la visa hivyo, kwani ndani ya mwezi mmoja hicho ni kisa cha tatu katika kata ya Waso. Chifu wa kata James Chuchu ametoa wito kwa wenyeji kuwa macho na kushirikiana na serikali kuwafichua wanaohusika kwenye unyama huo.
Kabisa. Bamba kureka muntu nuko ora ngitaithira kinyie na kanto murume ora. Kurambukite ngozi.
Ii nontu
That it is.
mwekuru ukwira miaka uu 3 ithi.
Ile kitendo tumeona ni kitendo ambaye ni kia unyama. Siku mbili zilizopita kulikuwa na kichwa, damu na mwili ya mwanamke ambaye tunasikia alikuwa ameuawa.
Kuamkia asubuhi ya leo nimepigiwa simu na area manager ya kwamba kuna mama ameonekana ameuawa kiunyama, ametolewa vitu ya ndani kwa tumbo, lakini hayakatwa mahali yoyote, ni kupigwa. Na kwa sasa tuko kwa scene. Last month kuna incident zingine ilitokea, kuna kijana mwingine alipatikana ameuawa area ya Red Cross, ambaye hii naye ni ya pili ambayo imetokea area ya Kiracha.
Tunashangaa asubuhi hii kuona hii mambo ya huyu mama vile anauliwa. Tunaona hii area yetu na mwiko mwingine aliuliwa pande ya makaburi. Tunaona hii area yetu sasa ina community, ina security ile mzuri. Tunaitisha hata serikali ituone, itupee gitaa ile inamulika. Hiyo ndio tunakosa area hii yetu.
Naam, tukisonga mbele ni kuwa mwanamuziki Jimmy D Salmis kutoka nchini Nigeria ni miongoni mwa wanamuziki na wasanii zaidi ya 50 wanaotarajiwa kutua humu nchini kuanzia leo kwa ajili ya huduma kwa watu wasiojiweza katika jamii. Aidha, D Salmis na Chris Shalom na wengine kutoka Afrika Kusini watahudumu katika ukumbi wa ufungamano wa Kasarani leo na kesho chini ya huduma ya Nabii Triza. Wimbo almaarufu wa Jimmy D Salmis ni Mighty Man of War.
Soon we are going to be again together in South Africa. But I told him, I have seen how God is working with you through youth and through other people. I want you to come and bring that to Kenya. So I'm here with Jimmy Desamis from Nigeria, and I would like him to greet Kenyans and just say what he's come with.
Kenyans, this is your boy, Jimmy the Psalmist. I know you've been singing, Mighty Man of War, you've been singing, you're the all-consuming fire. But I want to let you know that tomorrow is going to be live and direct. If you have been blessed by just listening to the radio and all that, I want to let you know that I am here in person. I carry the anointing of God. And tomorrow we are going to worship God in a dimension you have never seen before.
Na mtazamaji, kama nilivyokujuza hapo awali ni kuwa Rais Uhuru Kenyatta amehutubia taifa alasiri hii na kusema kwamba amependekezea bunge kupunguza ushuru wa thamani ya ziada kwa bidhaa za mafuta kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8. Rais amesema kwamba anaelewa mzigo wa gharama ya maisha ambao Wakenya wanapambana nayo, lakini akasisitiza kwamba ushuru huo unatokana na mswada uliopitishwa na bunge mwaka 2013. Aidha, rais amesema kwamba kutokana na katiba mpya, nyadhifa kadhaa za uwakilishi zilibuniwa na ndiposa gharama ya matumizi ya fedha imeongezeka.
We have, as a result, seen major improvements in service delivery and also improvements in the lives of Kenyans. And that is why we will continue to protect and entrench devolution and our new constitutional order, notwithstanding the cost. In addition to supporting devolution, your taxes have also been used for a very aggressive and successful development agenda. Today, millions on new roads built by this administration, and other roads are still under construction. Millions of homes have been connected to electricity, and our mothers now have access to safer and cheaper maternal care. In addition to free primary education, parents today can now send their children to day secondary schools, day secondary public schools for free, and textbooks are available for our children. Our investment in infrastructure is at its highest since independence. I wish just to remind Kenyans that the MOU between Kenya and the United States of America for direct flights was signed in 2008. And it is only now, after consistent investment in the Jomo Kenyatta International Airport under my administration, that the first direct flight to America has become a reality. And the standard gauge railway has been nothing short of transformation. Built time, moved between Mombasa and Nairobi, more than a million passengers, and hauled millions of tons of cargo. On the social front, that affordable healthcare, numbering more than 700,000 now receive monthly stipends to ease their life. But all this, fellow Kenyans, costs money. Your taxes have paid for clear and tangible progress. And this development trajectory will propel our country to new heights of prosperity. Funding devolution to the tune of over 1 trillion shillings since 2013 Was a bold decision. Building ambitious rail and road infrastructure that is unparalleled in our region is a bold decision. Fighting corruption and demolishing illegal structures is a bold decision to some, while it remains unpopular to others. Initiating major social protection programs for the vulnerable in our society is bold. And all of this, fellow Kenyans, we have done without any substantial increase in taxes over the period. Fellow Kenyans, I now wish to address myself to the question of VAT on petroleum products. But before I do so, I want to mention two things. Reform to the VAT taxation were first introduced in the VAT Act of 2013. Under the transitional arrangements passed by Parliament, certain goods, including petroleum products, were to be exempt from VAT to allow for the gradual implementation of the new tax. This exemption was set to expire in August of 2016. To the end of 2018, tax was we have to pay for the constitutional order as public services on which Kenyans depend alike. These cost money. Further delay in the implementation of the tax would compromise our ability to deliver basic services to Kenyans and to maintain the trajectory of our development. Fellow Kenyans, I have spent the last few days listening to a wide cross-section of views, and it is clear that you are all troubled by the effects of the rise in the prices of petroleum products and its impact on the cost of living. I have heard and understand your concerns, which is why I have proposed, as part of my memorandum, to cut VAT on petroleum products by 50%, meaning from 16% to 8%. Should Parliament accept this proposal, the price will drop from the current Kenya shillings 127 to about Kenya shillings 118. And the price of diesel will drop from Kenya shillings 118 to about Kenya shillings 107. Just as business owners took the new VAT rate as an opportunity to increase the cost of goods and services, I expect them not to take advantage of weary Kenyans and to lower their prices commensurately without any delay. That done, fellow Kenyans, we still face a financing gap. This measure alone will not suffice to balance our budget as required by law. Therefore, I have further proposed wide-ranging cuts in spending as well as austerity measures across all arms of government.
The cuts target less essential spending, such as hospitality, foreign and domestic travel, training and seminars, and other similar categories. These budget cuts ask all of us in government that we tighten our belts. It also ensures that the sacrifices made by tax-compliant Kenyans are matched by discipline from all of us in the public service. I want to assure Kenyans that their taxes will be used well. And that is why in my memorandum, I have also proposed to increase the resources available to the institutions entrusted to fight corruption. Specifically, I have increased funding to the judiciary to speed up the completion of cases concerning corruption and economic crimes. Further, I have increased allocation to the Office of the Director of Public Prosecution, as well as the other investigative agencies. I expect these bodies to work closely together to help us restore our faith in public institutions. Fellow Kenyans, as president, it is my first responsibility to put Kenyans first. Those living today and your children who will inherit this country tomorrow. And this means that I must make a delicate balance between short-term pain and long-term gain. Fellow Kenyans, we have a country to transform, and we must make bold decisions to achieve our vision. I ask all Kenyans to join me and for all of us to join hands and work together for us to achieve this common vision of a free, just, democratic, socially inclusive, and a society with shared prosperity for all. I thank you, and may God bless Kenya.
Naam, Wakenya wenzangu walikuwa wamelia sana wakisema wanataka kuisikia sauti ya rais kuhusiana na swala hilo la ushuru. Natumai mmeweza kumsikiza vilivyo. Tukisonga mbele ni kuwa wakazi wa Kajiado Magharibi wapatao 2500 wamepata afueni baada ya kidimbwi cha maji kuibuka eneo la ujenzi wa awamu ya pili ya reli ya kisasa SGR. Kidimbwi hicho kiligunduliwa na wafanyikazi wa China and Bridge Corporation wanaojenga reli hiyo la eneo la Kimuka huko Ngong, huku wahusika wanasema kuwa maji hayo yatasaidia pakubwa kuimarisha uchumi eneo hilo pamoja na kuhakikishia wenyeji kuimarika kwa ukulima. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku ametoa onyo kwa wenyeji ambao tayari wameanza kuelekeza maji hayo kwenye shamba zao na kusema panafaa kuwe na usawa wa usambazaji wa maji hayo.
Hii ni maajabu kutoka Kajiado, kwa sababu hatujaona kitu kama hii. Mto tu mnawaona mahali kwingine, lakini huku Kajiado West hatujaona maji kama hii.
This water along Ngong Hills has been there. You remember during the colonial time, there was water that was originating from here all the way to Kajiado. There was a pipeline from that time. Currently, there is a lot of water in Clara Pond, and that is the water that is normally used in Ngong, Bulbul, and Kibiko. Actually, it goes to there, then we pump it in that area.
We are very hopeful as a county that we mark another very important step in addressing the water shortage in our county. We are a water deficient county.
An arid and semi-arid land in our county. And today we hope that our percentage of people getting water will improve from the current 35 going forward, because it is my aspiration that by 2022 we'll have achieved a 60 and above water provisions to our communities.
Wakazi wa kijiji cha Leptet kutoka Samburu ya Kati wamepata afueni kutokana na kuchimbiwa kisima cha maji katika kijiji chao ili kukomesha tatizo la uhaba wa maji ambao limekuwa donda sugu kwao. Familia zaidi ya 600 na mifugo 63,000 wananufaika na mradi huo ulioanzishwa na shirika la World Vision. Wenyeji hao walifurahia mpango huo na kuimba nyimbo za kuonyesha jinsi walivyokuwa wakitaabika kutafuta maji.
Leo tuko na furaha kubwa tukiwa community ya Alpetpet kwa sababu tuko mahali hapa kwa sababu ya maji. Hii maji tumesaidiwa sana na World Vision. Tunashukuru World Vision sana kwa sababu kitambo tulikuwa tunateseka sana kupitia maji, tunaenda mbali kutafuta maji.
We opened a water point that's going to serve 600 households in this community. But also, this water point is going to serve 3,000 livestock. Now, as an organization, it's important for us to look at the well-being of the children. Indeed, our vision for every child is life in all its fullness.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi ila pia mimi niweze kuchukua tama la maji, lakini nakusihi uzidi kutegea tu, kwani muda si muda nitakuwa narejea na taarifa zingine tulizokuandalia.
This is KTN News.